Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Katika Tembea Kenya Jumamosi ya leo tunatua katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, ambako kuna pango linaloaminika zaidi ya miaka 120,000, ila kwa sasa ni mkahawa ambao unatajika. Tobias Chanji anasimulia.
Katika mji wa Diani kuna eneo lijulikanalo kama 40 Thieves kutokana na hadithi maarufu ya Alibaba and the 40 Thieves. Ukibeta katika barabara kuu ya Diani Beach na kabla ya kufika 40 Thieves utakaribishwa katika mkahawa wa Alibaba's Cave Restaurant. Mkahawa uliomo kwenye pango hili lililodumu miaka na mikaka.
Hii cave ina miaka, inafikiriwa kwamba ina miaka 120,000 mpaka 180,000 ikiwa hivi ilivyo, na ni natural vile mnavyoiona. Kwa karne hizo zote, for centuries, haijawahi anguka hata jiwe moja.
Mkahawa wenyewe nao ukaanzishwa na Mkenya mwenye asili ya Uingereza George Barber katika miaka ya 80 baada ya jibwa lake kutumbukia humu.
Hii cave, wakati George Barber ambaye ndiye alinunua hii property, alinunua hakujua kuna cave, lakini akiwa anajenga nyumba yake kule beach, aka take a walk in the evening akiwa na jimbo lake, jimbo likaanguka ndani, nafikiri alikuwa anafukuza sungura. Sasa ikawa ni lazima atafute mbwa yake. Sasa ndio akagundua kwamba kuna cave. Hapo alikasirika kwa sababu aliona alikuwa short changed. Akauliza hii jiwe halafu ni shimo, nitaifanyia nini? Niko bahati nzuri alikuwa na mchoraji wa nyumba, akamwambia hiyo aweza ingeuza ikawa restaurant. Akamwambia ampatie idea, na the cave was born. That is way back in 1983.
Humu kila kitu ni cha asilia isipokuwa sakafu. Taa zilizoashwa zikileta mvuto aina yake. Sehemu ya juu ipo wazi ila hamna wasiwasi ya kukutwa na tone la mvua, kwani hapa kuna paa la kuburutwa.
Everything is natural. Hiyo koro, we don't need to paint it, we don't need any maintenance. Hata kusafisha ni ile tu kupanguza vumbi kiasi, lakini maintenance ya the cave is minimal.
Ulaji sio wa wakati wowote tu, bali majira ya jioni, na itakuwa vyema ukiandamana na mwendani wako, kwani mazingira ya hapa ni aina yake, ustaje chakula.
Tunauza chakula aina ya sana sana tuna specialize na seafood. Kuna pia vegetarian choices and also side ya nyama pia ziko.
Sako kwa bako, wapendanao huja hapa aste aste ili kuweza kujipumbaza na mandhari yaliyomo sehemu hii, kwani hili ni pango na si hoteli ya kawaida. Tobias Chanji, KTN News, makala Tembea Kenya.